Bana, naitwa Salumu Hassani, ni mshabiki wa Mwananchi Yanga da Africa. Mimi nasemaje? Mashabiki wa Simba wanaongea sana. Lakini kwanza baba baba tu.
Kivipi?
Sasa si watoto. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye nchi hii timu ya kwanza ni timu gani? Alafu ni watu wazima. Na iko hivi, wao wanaongea lakini tukikutana nao miaka yote wanakufa tu.
Washabiki wa Simba wanasema nyinyi mnasajili kwa ajili ya kuifunga Simba tu na sio kimataifa.
Kwani kwenye ligi kuna timu ya Simba tu kwenye peke yake?
Wao wanavyosema.
Sasa nikuulize wewe au na yeye, kwenye msimu mzima wa ligi ipo Simba peke yake? Kwa takataka za humu ndani timu gani ambayo inamweza Yanga? Anitajie moja. Kuanzia toka Nabi alivyokuja mpaka leo anitajie moja. Afrika hiyo ni ya michongo tu kwa sababu sio pale mwanamke unajua.
Kwa hiyo inahusiana nini na CEO mwanamke?
Sio mwanamke. Mwanamke anakuwa na mipango mingi sana kwa sababu ukiangalia mpira wenyewe mbovu na anashinda unashangaa. Yaani wewe mwenyewe kwanza ukikaa unashangaa anashindaje? Na matukio ya hapa unayajua. Mambo mengi yanatokea. Mwaka jana tu kapigwa milioni ngapi na CAF za ushirikina kule nani Afrika Kusini, unakumbuka? Au unasahau? Au yeye anajisaulisha? Afrika Kusini wametoa shilingi ngapi? Wale CAF wamewapiga shilingi ngapi? Na ile hela waliopigwa ya nini? Ina maana wanashinda kwa mipango mingi, huwezi kujua. Unaona? Sasa iko hivi, kila mmoja acheze mechi zake. Yeye anajua kusajili, asajili kwa timu yake. Na anazungumzia yeye ana wachezaji bora. Ukiangalia kwa wachezaji waliopo pale bora, hebu nitajie unaosema wewe wachezaji bora ni nani?
Si Moses Phiri?
Fili. Fili mchezaji bora amekaa kule, amekaa Zambia miaka mingapi? Kuna vilabu vingapi ambao wanacheza mechi za kimataifa wakumuona pale Zambia? Mpaka anakuja hapa Zambia wakumuona. Ina maana kuna vilabu vyenye hela vya kuweza kumchukua kupita Simba. Ina maana uwezo mdogo. Wachezaji wanaokuja huku, sawa, imekuwa tantalila tu kwa sababu sio Fili tu. Chama sio kwanza kwenda nje. Ameenda miaka mingi. Amekaa kwao, alienda nje, alienda Misri. Amekaa miaka mingapi kule? Amekaa wiki ngapi Misri? Akarudi kwao. Wakamwona Simba akamleta hapa. Ina maana mchezaji wa maana hawezi kufeli huko akaja hapa. Huyo Fili ni mchezaji wa kawaida, mchezaji wa maana. Timu zinazojiweza wanachukua. Simba wana hela gani kuweza kumchukua Fili?
Tuzungumzie mchezo wa jana. Ilikuwaje sasa wewe ukaja ukasuluhu na Mwarabu? Na unajua Mwarabu nyumbani kwao kufunga.
Mpira una mambo mengi. Sawa? Mpira una mambo mengi. Sawa? Mpira ninaposema mambo mengi, ukiangalia kwanza kama Yanga wamecheza mpira mzuri tu, ila kila kitu kinakuwa na mipango. Sawa? Wale makocha ni wakubwa. Sawa? Makocha wakubwa wanajua nikienda nje wacheze vipi na tufanye nini. Unanielewa? Na ndio maana ukiangalia ule mpira Yanga amecheza muda mrefu, lakini kufungua pale na kufungua na kujua kwamba hapa mimi nifungue ili nipate matokeo ndio tofauti uliowepo. Lakini yule kocha Nabi, kwa makocha wa humu ndani hakuna hata mmoja kuweza kumuweza kwa sababu hawana mipango ya kumzidi Nabi.
Mgunda.
Mgunda kocha, Mgunda si kocha wa timu ndogo ndogo bwana. Alikuwa Coast kule. Mwaka jana amecheza na Yanga, amecheza mechi ngapi? Huyo Mgunda na kachezea mechi ngapi? Hawakufukuzana kule. Hawakupigana albadili kule. Walikuwa kina nani? Huyo Mgunda kacheza mara ngapi na Yanga? Leo aonekane kocha bora kwa sababu amekuja Simba.
Anafanya vizuri.
Kwa vizuri vipi?
Kafunga De Agosto.
Eh?
Kafunga De Agosto.
Yeye kapigwa na nani? Kawafunga nani?
De Agosto.
Yeye kapigwa na nani?
Na Azam.
Na aliyomfunga nani? Dube. Kwa hiyo sasa ndo nini? Kocha wa Yanga humu ndani nani kamfunga toka amekuja?
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.